Hujambo na karibu katika Habari Weekend, ikiwa ni siku ya tatu kati ya nne ambako Tanzania ingali katika maombolezo kufuatia ajali ya MV Nyerere ambapo watu 224 wamepoteza maisha. Naye kualika naitwa Nurdin Selemani, lakini awali tuanze kwa muktasari. Simanzi ya tawala miili waliofariki dunia kwenye ajali ya MV Nyerere ikizikwa.
Ninawapa pole sana wote mlioguswa na ajali hiyo kwa namna moja.
Ujumbe wa maombolezo wa tawala leo katika nyumba za ibada. Na tuanzie huko Mwanza ambako naeleza kwamba miili 9 ya abiria waliofariki dunia katika ajali ya kivuko cha MV Nyerere imezikwa hii leo wilayani Ukerewe, ambapo mazishi hayo ya kitaifa yameongozwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliyekiri kuwa serikali imepata funzo kutokana na tukio hilo. Mazishi hayo yamehudhuriwa pia na mamia ya wakazi wa wilaya ya Ukerewe wakiwepo viongozi wa serikali, dini na vyama vya siasa. Mpaka mchana wa leo miili 224 imeopolewa katika ziwa Victoria, ambapo abiria 41 pekee ndio waliookolewa wakiwa hai na kupatiwa matibabu, huku zoezi la kukinasua majini kivuko cha MV Nyerere likiendelea na huenda likachukua juma moja kabla ya kukamilika. Innocent Halos amehudhuria mazishi hayo.
Ni katika safari ya mwisho ya abiria 9 kati ya 265 waliofariki kwenye ajali ya MV Nyerere tarehe 20 mwezi huu. Katika salamu zake za rambirambi, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, licha ya kuundwa kwa tume ya kuchunguza chanzo cha ajali hiyo, amesema serikali imelichukulia tukio hili kama funzo.
Serikali itachukua hatua ya kuunda tume ya uchunguzi inayohusisha wataalamu na vyombo vya dola ili kuchunguza kwa kina kuweza kubaini chanzo cha ajali na wote waliohusika kutokea kwa ajali hii wataweza kuchukuliwa hatua stahiki. Tume hiyo itatangazwa wakati wowote. Lakini hatua nyingine kwamba serikali inaendelea kufanya utaratibu wa kuleta kivuko cha muda. Meli ya MV Nyahunge tumefanya mazungumzo ya awali na boti ya serikali ili kutoa huduma katika eneo hili. Wakati huu tunaendelea na taratibu za kuleta kivuko kingine haraka, na hii ilikuwa ni sehemu ya ombi la Mheshimiwa mbunge pamoja na mwenyekiti wetu wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe. Lakini pia tayari tumewakamata maafisa wote waliokuwa wanahusika na uendeshaji wa kivuko na wenye wajibu wa kusimamia usalama wa vyombo vya usafiri wa majini, na hatua ya kuwakamata kwa mahojiano ya awali imeanza kutekelezwa.
Katika taarifa yake kwa Waziri Mkuu, Waziri wa Uchukuzi Mhandisi Isack Kamwelwe ameeleza namna serikali ilivyokuwa inakihudumia kwa ukaribu kivuko cha MV Nyerere.
Kivuko cha MV Nyerere kilitengenezwa rasmi mwaka 2004 na kikaanza kufanya kazi. Kivuko hiki kilifanyiwa ukarabati mkubwa mwaka 2013, tukakirudisha katika hali ya upya. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka huu tena tulikifanyia ukarabati tena ili kuhakikisha kwamba kinakuwa kipya wakati wote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuliona kama injini zinaanza kuwa na uchakavu kidogo. Mwaka huu mwezi wa 7 tumebadilisha injini kwa kununua injini mpya mbili na gearbox zake. Kwa hiyo kivuko kilikuwa kiko vizuri kabisa.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Jenista Mhagama akaweka bayana utaratibu uliowekwa na serikali katika kuhakikisha kila mfiwa anafikiwa na kufarijiwa.
Jambo jingine kubwa ambalo ofisi yetu ya uratibu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na wewe ulituagiza na tulipokea maagizo yako na tumeyatekeleza, ilikuwa ni kuhakikisha kwamba fedha zote zitakazochangwa na Watanzania na wasio Watanzania ndani na nje ya nchi ya Tanzania zinahifadhiwa mahali salama kwa shughuli husika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumesimamia jambo hilo. Mkoa kwa maagizo ya kisheria wamefungua tayari akaunti hiyo na nimekwisha kuwahabarisha umma wa Tanzania namba ya akaunti, na baada ya mkutano huu tutawapa, mkusanyiko huu tutawapa tena vyombo vya habari waweze kutusaidia kuendelea kuwahabarisha wadau wote. Lakini tutafungua pia akaunti ya Tigo Pesa ili wale wanaoweza kuwachangia Watanzania wenzao waweze kufanya hivyo.
Viongozi mbalimbali nao wakapata nafasi ya kutoa salamu zao za rambirambi.
Majeshi yetu yamefanya kazi nzuri sana, viongozi wa dini wamefanya kazi nzuri sana, viongozi wa kisiasa wote wakiongozwa na Chama cha Mapinduzi wameshiriki sana. Kwa hiyo inawezekana kwa moja kwa moja kumshukuru mtu mmoja ikawa ngumu au kikundi kimoja. Viongozi wa madhehebu wamefika, kila mtu kwa wakati wake kutoa faraja.
Faraja tunayoweza kuipata sisi wakazi wa maeneo haya ni kupata chombo kingine kizuri cha uhakika kinachoweza kustahimili mazingira haya tulionayo, ili yasiweze kutokea mambo mengine kama haya yanayotupotezea watu wetu wengi sana katika jamii.
Matuta haya yaliyopambwa kwa mashada ya maua ni ishara tosha safari ya mwisho ya abiria 9 kati ya 265 waliofariki katika ajali ya kupinduka na kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere katika eneo hili la Bwisya, wilaya ya Ukerewe, kisiwa cha Ukara. Kutoka hapa kisiwani Ukara, naitwa Innocent Alois wa AzamNews.
Na mara baada ya maziko haya, na hivi ndivyo ambavyo inadhaniwa namna ambavyo kivuko cha MV Nyerere kilivyopinduka na kisha kuzama katika ziwa Victoria kitokea Bugorola kwenda Ukara katika wilaya ya Ukerewe mkoa wa Mwanza. Kufuatia ajali hiyo ya kivuko cha MV Nyerere, tayari Rais Dr. John Magufuli hii leo ameivunja bodi ya ushauri ya wakala wa ufundi wa umeme hapa nchini TEMESA. Bodi hiyo iliyo chini ya mwenyekiti wake Brigedia Jenerali mstaafu Mhandisi Mabula Mashauri imevunjwa wakati huu ambapo kamati ya uchunguzi kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama nchini vikiendelea na uchunguzi wa ajali hiyo. Wakati Tanzania ikiendelea kuomboleza msiba wa kitaifa wa ajali ya kivuko cha MV Nyerere, viongozi mbalimbali wa madhehebu ya Kikristo wametumia Jumapili hii kuwaongoza waumini wao kuombea marehemu na majeruhi wa ajali ya kivuko hicho. Rais Dr. John Magufuli ni miongoni mwa waumini walioshiriki katika misa maombezi hayo katika ibada ya Jumapili iliyofanyika katika kanisa la Mtakatifu Petro jijini Dar es Salaam. Estabela Malisa anatueleza zaidi.
Rais Magufuli ameshiriki misa takatifu iliyoongozwa na paroko msaidizi wa parokia ya Oysterbay, kanisa la Mtakatifu Petro jijini Dar es Salaam, Padri Bartholomeo Bacho, ambaye katika maombezi yake amewahimiza waumini kuwasalia wote waliofariki dunia katika ajali ya kivuko cha MV Nyerere iliyotokea Ukerewe mkoani Mwanza Septemba 20 mwaka huu.
Tuzidi kusali kwa ajili ya ndugu zetu hawa waliopoteza maisha, lakini pia hata wale waliosalimika waweze kupata matumaini mapya na wazidi kumtumainia Mwenyezi Mungu katika maisha yao. Na sisi pia daima tusali kwa ajili yetu na familia zetu, tuweze kudumu wenye furaha, amani na mshikamano katika maisha yetu.
Ni katika kanisa la Mtakatifu Albani hapa jijini Dar es Salaam ambapo Watanzania hawa au waumini hawa wameungana na Watanzania wengine nchini kuomboleza kutokana na ajali ya MV Nyerere iliyotokea na kupoteza watu zaidi ya 200 siku ya tarehe 20 ya mwezi huu.
Tuliombee taifa letu katika kipindi hiki tunapopita katika maombolezo ya ndugu zetu.
Na tuzidi kumwomba Mungu atunusuru na mambo haya, kwa sababu nyuma ya mambo haya sisi tunaamini yuko shetani, uko uzembe na vitu kama hivyo.
Nao baadhi ya wananchi wakawa na maoni tofauti, huku wakiombea nguvu wafiwa wote.
Tunaungana na wale wenzetu, ndugu, jamaa na marafiki katika kuomboleza msiba huu ni wetu wote wa Tanzania.
Sisi Watanzania, hasa watu wenye madaraka, lazima tufanye bidii tuhakikishe kwamba kila utaratibu unaowekwa katika maboti yetu unafuatiliwa.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameongoza mamia ya watu katika maombolezo ya kitaifa ambapo miili 9 kati ya 224 ya watu waliofariki kwenye ajali hiyo wamezikwa chini ya uratibu wa serikali katika kisiwa cha Ukara, Ukerewe, mkoani Mwanza. Estabela Malisa, AzamNews, Dar es Salaam.
Na wajumbe wa kamati maalum ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa Zanzibar wametuma salamu za rambirambi kwa mwenyekiti wa CCM Taifa Rais Dr. John Magufuli. Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameongoza kikao cha kamati maalum kilichokuwa na ajenda mbili, ya kwanza ikiwa ni ya ajali na ya pili ni ya kupitia majina matatu ya wagombea wa jimbo la Jang'ombe baada ya kupita katika ngazi ya jimbo na wilaya.
Jitihada za uokozi zinaendelea bado. Baadhi yao wapo waliokolewa hai na wapo waliokolewa wamefariki. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Rais Dr. Magufuli juzi alitoa taarifa rasmi kwa taifa na kuelezea jitihada ya serikali, uamuzi wake wa kuomboleza msiba huu kwa muda wa siku 4 kuanzia juzi, na bendera zote zipepee nusu mlingoti. Ni msiba mkubwa sana umepata taifa letu, na sote tunatakiwa tuomboleze msiba huu.
Isitumike msiba huu kuwa kama ni kutugawanya kisiasa. Hilo limetoka katika hilo tamko. Msiba huu uwe ni wetu wote na tuoneshe mshikamano wa Wazanzibar wa Tanzania kwamba sote ni kitu kimoja. Leo limemtokezea huyu na kesho litamtokezea mwingine. Tumesema kwa kuanzia, kwa sababu swala limekuja ghafla, chama kitatoa milioni 5 kwa ajili ya kutoa kuwasaidia wenzetu wanachama walioko kule na wananchi kabisa, na kutia mchango wetu wa kitaifa. Lakini mchango huu utakuwa unaendelea kadri mahitaji yanavyohitajika kutokana na nini, na taratibu zetu za ndani ya chama.
Naam, na sasa turejee tena kwenye eneo la ajali huko wilayani Ukerewe ambapo zoezi la kukiondoa majini kivuko cha MV Nyerere limeanza hii leo likiendeshwa na wakala wa ufundi wa umeme nchini TEMESA wa ushirikiana na kampuni ya ujenzi wa meli ya Songoro. Mtendaji mkuu wa TEMESA Musa Mgwatu ameeleza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa juu ya mkakati wa takriban juma zima kukinusuru kivuko hicho baada ya mitambo ya kukiinua na kukikokota nchi kavu kuwasili katika eneo la ajali.
Kuna buldoza kwa ajili ya kuvuta kivuko, Kuna matufe ya hewa wanaita airbags, yapo 7 yako pale chini. Tuna mtambo kwa ajili ya kuzalisha hewa au compressor tayari iko kwenye eneo la tukio, lakini vile vile tuna wire ropes kwa ajili ya kukivuta kivuko. Tumeshafunga tayari. Naam. Sasa kuna hatua mbalimbali kwa ajili ya kukamilisha zoezi hili. Hatua ya kwanza ni kukifunga kivuko ili kuwe na tension kiasi kwamba tutakapoanza kazi kisiweze kuelea na kusogea mbali zaidi. Kwa hiyo tunaamua kwamba tutahakikisha kwamba tumekifunga ili kisiweze kutembea na kuweza kusogea mbali na hapa tulipo. Kwa hiyo hiyo hatua tumeshaikamilisha. Sasa hivi kivuko kimeshafungwa na ile wire rope iko kwenye tension. Hatua itakayofuata ni kuhakikisha kwamba tunajaza upepo ndani ya kivuko. Hatua hii itatusaidia kuhakikisha kwamba kivuko kinaweza kikaelea chenyewe kwa sababu tutakuwa tumekijaza hewa. Kwa hiyo inawezekana tukapata flotation ya kivuko halafu kikasogea juu na kwa hivyo tukaweza kukivuta. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua itakayokuwa imefuata, tukiona kwamba haipati flotation ya kutosha kwa hatua hiyo, tutakwenda hatua nyingine ambayo sasa tutatumia airbags ambazo tunazo 7 pale.
Yeah, kwa hiyo hizo ndio process, lakini tuko very confident na hii kazi na tuna uzoefu nayo, tuna utaalamu nayo sana. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu na Watanzania kwa ujumla mtuamini, tufanye kazi na tutafanya kwa uweledi mkubwa, mambo yataenda vizuri.
Ni Meja Songoro huyo, mkurugenzi wa Songoro Marine. Nako mkoani Kagera tumekutana na Salum Mawingu ambaye ni mkazi wa kijiji cha Kamachumu wilayani Muleba na kutueleza kuwa ajali ya kivuko cha MV Nyerere imerudisha nyuma hisia zake mpaka miaka 22 iliyopita mwaka 1996 katika ajali ya MV Bukoba ambapo alipoteza ndugu 18.
Sisi tulipoteza zaidi ya watu, familia tu za watu zaidi ya 18, na nyumba baadhi zingine Mwanza zilifungwa kwa sababu mtu alifariki yeye na watoto na mwanamke. Kwa hiyo tumeathirika sana, pamoja na kwamba roho ni mgeni au roho inasahau, Mwenyezi Mungu alituwekea sahau, lakini hili la MV Nyerere kivuko hiki kimeturudisha nyuma. Kwa hiyo tukaona wenzetu wa Ukara yamewakuta yale ambayo sisi yalitupata yalikuwa mazito sana, pamoja kwamba ni miaka 22 iliyopita, lakini tumeumia sana. Tunawapa pole sana, tunaiomba serikali ishughulikie masuala haya kwa haraka ili turudi katika hali zetu za kawaida. Na hatuna mengi zaidi, ni kwa kama tulivyosema ni pole na familia, tunaendelea kurudi nyuma, tunakumbuka kule ni masuala mazito kwa kweli, hayaelezeki, lakini hatuna namna. Mwenyezi Mungu ametuumba sisi tunakusahau, basi tunasema wote ni wa Mungu na kwake tumerejea. Amina.
Ni Salum Mawingu huyo, mmoja wa waathirika katika ajali ya MV Bukoba iliyotokea miaka 22 iliyopita. Naitwa Nurdin na hii ni Habari Weekend. Na mwasa sasa wa kumwalika Jamal Hashim atuonyeshe katika utabiri wa hali ya hewa leo kunatarajia nini katika saa 24 zijazo.
Asante sana Nurdin Selemani, na hakika kama ulivyosema ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo, lakini wakati huu nchi ikiwa katika masikitiko makubwa, majonzi kufuatia vifo vya takriban watu 200 hivi na kitu waliofariki huko katika Mwanza huko Ukerewe katika ajali iliyotokea ya MV Nyerere. Nasi tunaendelea kuwapa pole sana, huku tukieleza kwamba maeneo hayo hivi sasa usiku huu yataendelea kuwa ni makavu yasiyokuwa na bugudha kabisa, Hali hii vile vile tukitarajia katika maeneo ya pwani ya kaskazini, ukanda huu wa ziwa Victoria, nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu na hali kadhalika pwani ya kusini. Isipokuwa tu upepo wa bahari usiku huu utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea kusini mashariki, na kwa pwani ya kaskazini utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki. Hali ya bahari kwa jumla tunatarajia kuwa na mawimbi madogo na makubwa kiasi yasiyokuwa na bughudha kwa wale wanaotarajia kufanya shughuli za uvuvi na hali kadhalika wale wanaotarajia kusafiri usiku huu. Lakini hapo kesho sasa, maeneo yote ya pwani ya kaskazini tunatarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua, isipokuwa tu katika jiji la Dar es Salaam patakuwa na hali ya ukavu na vipindi vya joto vinatarajiwa katika jiji la Dar es Salaam. Nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua katika maeneo yote hapa, akiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Ukanda wa ziwa Victoria tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua ziambatana na ngurumo za radi katika mji wa Bukoba, isipokuwa Musoma, Mwanza hapa na maeneo ya Ukerewe kule ambapo ajali hiyo imetokea, wanaweza wakasikia tu ngurumo za radi, lakini hapatakuwa na mvua wala vipindi vya jua havitakuwepo. Shinyanga tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua katika maeneo hayo. Magharibi mwa nchi yetu sasa, katika mji wa Kigoma hapa, maeneo haya ya Kigoma tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua, maeneo mengine yakiwa na hali ya ukavu hali kadhalika na vipindi vya jua, pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu pale Dodoma na hali kadhalika hapa mji wa Morogoro, tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua, isipokuwa katika mji wa Morogoro unaweza ukatokea joto fulani hivi. Hivyo unaweza ukaendelea kunywa maji kwa wingi ili kuendana na hiyo hali ya joto. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu tutakuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua, isipokuwa maeneo haya tunatarajia kuwa na hali ya ubaridi ubaridi fulani, hasa katika mji wa Mbeya. Unaweza ukavaa nguo fulani hivi kama makoti ili kujistiri na hali hiyo ya ubaridi, hasa kwa wale watu wanaotoka maeneo ya pwani ya kaskazini katika jiji la Dar es Salaam kuja maeneo haya. Na sasa tumalizie maeneo ya pwani ya kusini katika miji ya Lindi na Mtwara, tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Huu ni utabiri wa hali ya hewa na nikurudishe kwa Nurdin Selemani, huku tukiendelea kuombea wenzetu ambao ni majeruhi waendelee waweze kupona haraka na kurejea katika shughuli zao za kawaida. Asante na alamsiki, kila la heri.
Maelezo hayo ya utabiri wa hali ya hewa kutoka kwake Jamal Hashim anatupeleka tamati ya habari weekend, lakini kabla sijaondoka ni kujuze muktasar wa habari tulizokuwa nazo. Simanzi ya tawala, miili waliofariki dunia kwenye ajali ya MV Nyerere ikizikwa.
Ninawapa pole sana wote mlioguswa na ajali hiyo kwa namna moja.
Ujumbe wa maombolezo wa tawala leo katika nyumba za ibada. Namna kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya habari weekend kwa siku hii ya leo. Umekuwa nami Nurdin Selemani. Kumbuka kwamba bado taifa lipo kwenye maombolezo ya siku 4 ambayo atafikia tamati hiyo kesho. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa na usiku mwema kwako.